Chai.
Asante mke wangu.
Shemeji, wifi, karibuni chai.
Asante shemeji.
Asante wifi. Ah, mume wangu wow. Umependeza sana leo mume wangu.
Ah, kawaida mke wangu.
Ah, si. Mume wangu. Da, kikweli umependeza sana. Na sijawahi kukuona hapo kabla ukiwa umependeza hivi mume wangu.
Kweli?
Kikweli leo umetisha. Si. Mume wangu kumbe aga ni nzamboye. Si.
Ah, mke wangu kawaida.
Ah, sio kawaida yako bwana. Ah, si. Kumbe mume wangu wewe. Basi tu.
Yote hii ni kwa ajili yako wewe.
Kweli mume wangu, vipi? Mbona kama unatoka? Maana sio kwa kupendeza huko.
Yeah. Natoka mara moja. Izaula mke wangu.
Baba, mbona leo tumesahau kuomba?
Ah. Ni kweli, Ma Jackson. Ombea chakula.
Oh, poleni, tufumbe macho tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Ee Mungu, bariki chakula chetu tupate nguvu kupokea vyema, amina. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina. Amina.
Kula ushibe, sawa?
Ah, shemeji umejitahidi. Wewe fundi kwenye chai.
Asante shemeji.
Ah. Kaka, nakupa maua yako.
Mimi sio wa mchezo mchezo kama unavyofikiria.
Hajui kupika.
Angekuwa huyu sasa.
Unamsikia wifi yako?
Alice.
Abe mpenzi.
Alice mpenzi wangu. Kiukweli una vitu fulani hivi hatari sana yani si.
Baby. Umeshaanza mambo yako. Ni vitu gani hivyo hatari? Hebu niambie.
Alice, unajua mambo. Kiufupi, wewe ni fundi. Alafu ni mtundele kinoma yani. Nakupenda sana mama yangu eti.
Acha mambo yako. Nimeshajua unachokihitaji. Ila kwa leo inatosha mpenzi wangu. Nipo na haraka na hii kazini. Hivyo kwa leo naomba nikuache.
Hamna noma Alice. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Yeah. I know, baby. Sijui mbona bado nakuwaza, hata kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno, uliacha mlango wazi na moyo umevunjika.
Baby bye.
Oh, baadaye.
Mume wangu.
Naam mke wangu.
Ni dharura gani hiyo? Maana si kawaida yako kutoka asubuhi, tena siku ya mapumziko.
Ya, ni kweli mke wangu. Ila ni dharura muhimu ya kiofisi. Pia sitochelewa sana. Nadhani chakula cha mchana tutakula pamoja.
Sawa mume wangu, usichelewe sana. Leo ni weekend, ni siku ya kufurahi na familia. Lakini pia nimemisi uwepo wako mume wangu, uwahi kurudi basi.
Mimi pia napenda kufurahi na familia yangu. Napokuwa huru, natamani nile chakula cha mchana na familia yangu. Kwa hiyo sitochelewa mke wangu.
Okay, nenda salama mume wangu. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Sawa, basi kazi njema mume wangu.
Asante mke wangu.
Sawa.
No, baby. Sijui mbona bado nakuwaza, hata kama uliamua kuondoka, uliondoka bila neno, uliacha mlango wazi na moyo umevunjika. Nilikuuliza kosa langu ni lipi, ukaniambia si wewe ni mimi, lakini moyo haukuelewi. Kila kona ya nyumba bado ni wewe. Nikikumbuka kicheko chako najiambia pengine bado utanikumbuka.
Jofu mdogo wangu,
Naam kaka.
biashara inaendaje?
Mungu ni mwema kaka. Biashara inaenda vizuri.
Safi sana mdogo wangu. Vipi? Kuna chochote ambacho kinahitajika dukani?
Hapana kaka. Hakuna cha kuongezea dukani. Na kama ikibidi nitakujulisha.
Okay. Haina shida mdogo wangu. Kikubwa fanya kazi kwa bidii.
Sitokuangusha kaka. Nitafanya kazi kwa bidii.
Okay, sawa. Dorcas,
Be kaka.
vipi maendeleo yako shuleni?
Yako vizuri tu kaka.
Okay. Hamna mahitaji yoyote ya shule unayohitaji?
Mahitaji yote ninayo kaka. Labda hela nauli tu ndo inaelekea kuisha.
Kesho nitakupatia hiyo pesa ya nauli. Ninachokusihi na kuomba usome kwa bidii. Sawa Dorcas?
Sawa kaka yangu, na kuahidi sitofanya kabisa mchezo shuleni.
Sawa. Usisahau ahadi yako. Zingatia masomo.
Usijali kaka, mimi nitazingatia.
Kaka, mimi natoka. Baadaye.
Sawa mdogo wangu.
Wewe Jackson, hauna homework wa kufanya?
Ah, mama na wewe.
Hebu nenda huko kafanya homework.
Odi madam. Adam, habari yako?
Nzuri Mr. Leonard. But sorry kwa kukatisha mapumziko yako.
Hamna tatizo madam. Isitoshe ni sehemu ya majukumu yangu ya kazi. So, it is okay.
Okay, nahitaji faili za wateja walioomba mikopo mwezi huu. Nahitaji kuzipitia kabla hazijafika kwa manager.
Sawa madam. Ngoja nizilete.
Ah, madam. Naweza nikaondoka?
Yeah, asante.
Okay, madam.
Marahaba binti yangu, hujambo? Haya sasa na mwingine huyo. Marahaba, hujambo? Mbona mmechelewa kuamka hivyo na nyie?
Ah, ni uchovu tu mama.
Mimi nilikuwa nimechoka.
Kwa mmechoka, mlikuwa mna kazi gani?
Nilikuwa naandika hisabati.
Haya wanangu, hata hivyo ni siku ya kupumzika leo, msijali, sawa? Haya, kapigeni sasa mswaki mwende mkanywe chai, sawa? Alafu mkimaliza mje mnisaidie kazi. Si mnajua leo ni siku ya mapumziko eh?
Mama, kwani chai tayari?
Ndio, iko tayari, nimeweka mezani. Sawa watoto wangu? Alafu mfanye haraka, leo baba yenu anawahi kurudi. Haya, nendeni sasa.
Yeah. I know, baby. Sijui mbona bado nakuwaza, hata kama uliamua kuondoka. Uliondoka bila neno, uliacha mlango wazi na moyo umevunjika.
Shoga yangu, niko njiani nakuja hapo saluni kwako. Kwa hiyo nilikuwa naomba usitoke kabla sijafika.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakupenda hadi nikasahau wote, nikapambana na dunia kwa ajili yako, kumbe moyoni ulikuwa na mwingine wako. Nilikupa kila kitu bila masharti, ukawa wa kwanza wa mwisho wakati, lakini leo nimeshika ushahidi, unashika mwingine kama si uchawi ni nini? Kumbe ni mchepuko tu. Mapenzi yangu kwako hayakuwa kitu,